Tuelekee kule nchini Uganda. Kamati ya Bunge ya taasisi na mamlaka za serikali nchini humo leo imewafukuza kikaoni maafisa wa Benki Kuu ikiwataka kuwasilisha nyaraka muhimu za uuzwaji wa benki saba nchini humo baada ya nyaraka hizo kupotea katika mafaili ya Benki Kuu. Baada ya kuwatimua kikaoni, kamati ya bunge imewaamuru maafisa hao wa Benki Kuu ya Uganda waziwasilishe nyaraka hizo kwenye kikao cha kesho. Kasim Kaira ameendelea kufuatilia sakata hilo.
Mabenki ya Greenland, The Cooperative na International Credit Bank yaliuzwa kwa kupunguziwa thamani yake kwa asilimia 93, kisicho cha kawaida. Maafisa wa Benki Kuu wanasema walitumia sheria ya mabenki ya Uingereza, kwani kampuni iliyoletwa kuangalilia juhudi hii ilikuwa ya Waingereza. Mbali na kupuuza sheria na kanuni za Uganda, swali kubwa limekuwa je, nyaraka husika katika juhudi hii sasa ziwapi?
Companies against Bank of Uganda and Attorney General.
That is correct, Mr. Chairman.
We heard from Mrs. Matovu. She said she has been receiving reports.
Bi Matovu anasema amekuwa akipokea ripoti ili hali ulipomuuliza tena akasema baadhi ya ripoti hazipo. Ninataka kufahamu, Bi Matovu, je, una ripoti ambazo kuwasilisha ili hali zipo kwenye benki?
The reports might be in the bank.
Do you have reports?
Ripoti unayo?
Mr. Chairman, through the governor, no, I do not.
Kinyume kabisa na anachosema aliyetangulia katika ofisi hiyo.
Katika ripoti yangu ya kukabidhi ofisi kuna mafaili yanayohusu benki zilizofungwa na ndani yake kuna taarifa zote kuhusu kila benki binafsi. Na ndio sababu nilichukua muda kuhakikisha kwamba ninaweka taarifa zote ndani ya faili na nikaandika barua inayoeleza kila kitu na kuomba anayechukua wadhifa azisome. Bila shaka ninasikia sasa hazikusomwa.
Bagenda raised issues of challenges faced by the bank.
Bi Bagenda ametaja changamoto zinazoikumba Benki Kuu kuwa ni matatizo ya uongozi na ukosefu wa maadili. Anatoa mifano kama anaficha taarifa za vitu fulani, kutoa taarifa za kupotosha na hata uwezekano wa kushirikiana katika hayo yote. Kuna haja ya kuipa nguvu idara ya uchunguzi ya Benki Kuu. Mwenyekiti, kutokana na ushahidi huu, sina shaka kwamba mojawapo ya vitu hivi huenda vimetendeka.
Kikao bila shaka kiligeuka kigumu kuendesha wakati mafuta muhimu hayapo, yaani ripoti zilizoandaliwa wakati benki zilipofungwa na mali zake kuuzwa. Lakini maswali tayari yamezuka na vyombo vya habari hasa magazeti yamepata sikukuu. Tetesi kwamba maafisa wa Benki Kuu huenda walijinufaisha kutokana na miaka zaidi ya 20 ya kufunga kisha kuuza mali za benki zimepelekea kuchokonoa kwenye akaunti za benki binafsi za baadhi ya maafisa, na licha ya benki zao kujuta na kuomba msamaha kwa kuwa siri za wateja wake zilivuja, madhara tayari.
Twakamala wiki 2 tunoonya ripoota.
Tumemaliza wiki 2 tukitaka kuona ripoti hizi bila mafanikio. Hizi ni ripoti zenye kuonyesha mikopo na rehani zilizokuwa ndani ya benki hizi, iwe ni magari, nyumba na kadhalika, kutoka Greenland, Cooperative na ICB. Bila uwepo wa ripoti hizo, huwezi kujua vitu vilivyouzwa namna gani, vitu vya aina gani na kwa fedha ngapi. Bila ripoti hizo, kazi yetu itakuwa ngumu kutekelezeka.
Maafisa, inaonekana kwamba afisa aliyeachishwa kazi hivi majuzi aliweza kuacha nyaraka zote, na ilhali huyu mpya aliyechukua nafasi yake anasema kwamba alipoingia alikuta nyaraka hizo hazipo. Basi katikati ya kuondoka kwake na kuingia kwa huyu, labda karatasi ziliadimika. Kasim Kaira, Azam News, Kampala.